Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, marafiki na ndugu wafuatiliaji na wengine ambao mmeanza leo kutufuatilia katika masomo yetu, masomo yanayotoka katika jumuiya hii, tukiwa tumebeba kichwa kinachobeba masomo yote, kanisa la saa 11. Karibu sana, Mungu awabariki na nawasalimu katika jina la Yesu. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu kama kawaida, tukiwa na mchungaji wetu Pastor Paul Tula, na pia leo tutakuwa katika somo la 60, somo jipya, Tokeni Babeli enyi watu wangu, sehemu ya 4. Katika mwendelezo huu tunakukaribisha ufuatilie ili uweze kujua kipi kilichopo katika dunia yetu leo. Mengi yanaendelea, tusije tukawa kama Yuda. Yuda ametembea na Yesu kuanzia mwanzo wa maisha ya kuhubiri kwa Kristo mpaka yeye anaishia pabaya kabisa, anaishia kumsaliti. Na sisi tusiwe tumetembea tumemjua Yesu afu baadaye tuishie pabaya. Hivyo ili tusiishie pabaya, na kukaribisha uwe msikivu mzuri. Kiwezekana chukua Biblia yako, chukua kalamu yako, chukua daftari lako, andika kila pointi ambayo itakuwa ni ya muhimu, ambayo inaweza kukusaidia uwe shuhuda kwa wengine kama vile ambavyo sisi tumekushuhudia. Sasa kwa ajili ya mwendelezo nimkaribishe Pastor Tula hapa atuweke mbele za Mungu na pia kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu leo. Karibu Pastor.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Tusamehe maovu yetu yote na ukatutakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kunena kweli yako na kuzipindua pindua madhabahu zote za makuhani na walawi wa Baali. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 60 lina kichwa kinachosema Tokeni Babeli enyi watu wangu, na ni sehemu ya 4. Tokeni Babeli enyi watu wangu, na ni sehemu ya 4.
Sehemu ya 4.
Mwenyekiti wangu, kabla ya kuendelea, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Ufunuo sura ya 18 na mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naam, ni maandiko matakatifu ya Biblia kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo 18:1 hadi 5. Tasoma kwa msaada wa Kristo. Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, Msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Utangulizi. Mjumbe wa Mungu anasema, msafara wa mabehewa ya gari moshi ulionyeshwa kwangu ukienda kwa kasi ya umeme. Malaika aliniambia kutazama kwa makini. Nilikaza macho yangu kwenye msafara. Ilionekana kwamba ulimwengu mzima ulikuwa chomboni, kiasi kwamba asingekuwepo yeyote aliyeachwa. Malaika alisema, wanajifunga katika matita tayari kwa kuchomwa. Kisha alinionyesha kondakta aliyeonekana kama mtu mwema anayestahili, ambaye wasafiri wote walimwangalia na kumheshimu. Nalishitushwa na nikamuuliza malaika aliyeandamana nami, huyo alikuwa nani? Alisema, ni Shetani, ni kondakta katika sura ya malaika wa nuru. Ameuchukua ulimwengu mateka. Wametolewa ili waanguke katika madanganyifu makuu, kuamini uongo kusudi waangamie. Wakala huyo anayefuata juu kabisa katika kutoa amri kwake ni mhandisi, na wengine wa wakala wake wameajiriwa katika ofisi mbalimbali kama ambavyo anawataka, na wote wanakwenda pamoja na kasi ya umeme katika uharibifu. Nalimuuliza malaika kama kuna yeyote aliyebaki. Alinisihi kutazama zaidi upande mwingine, na niliona kundi dogo likisafiri katika njia nyembamba. Wote walionekana kuwa wameunganishwa imara, wamefungwa pamoja kwa ukweli katika miganda au jamii. Malaika alisema, malaika watatu anawafunga au kuwaweka muhuri kwa ajili ya ghala ya mbinguni. Ellen G. White, Early Writings, ukurasa wa 88 hadi wa 89. Dunia nzima asilimia 99 iko katika gari moshi la Shetani. It is a one way flyer. Awe mchungaji au askofu, padri au waziri, rais wa nchi au meneja wa TANESCO, rubani wa ndege au mwalimu na kadhalika na kadhalika. Wote wako katika gari moshi la Utatu Mtakatifu au utandawazi kwa lugha ya siasa, na kwa lugha ya kithiolojia ndiyo ekumene au ecumenism kwa lugha ya Kiingereza. Si Pentekoste au Katoliki, Waadventista wa Sabato au Wabaptisti au Wahindi, walokole au mashetani yote ya kuzimu, hakuna hata mmoja aliyepona. Ni 1% tu ndiyo amekataa kusalimu amri, na shetani anatuchukia sana. Utatu Mtakatifu ndiyo shina la maasi yote mbinguni na duniani. Mwanzilishi wa fundisho hili ni shetani mwenyewe, yaani Lucifer. Alitaka kuwa watatu katika baraza la amani au Council of Peace. Mungu akamwambia, huna sifa za kuwa katika baraza la uumbaji. Matokeo yake kukawa na vita huko mbinguni, na yule joka akatupwa hapa chini. Amani ikawekwa mbinguni, lakini ni ole kwa wakazi wa duniani. Ufunuo 12:10. Shetani akaanzisha fundisho hili la umizimu kupitia kwa Nimrodi aliyeanzisha ufalme wa Babeli. Unaweza kusoma hiyo katika Mwanzo sura ya 10. Yaani Nimrodi huelezwa na maandiko kama mwindaji hodari wa wanyama mbele za Bwana. Mwanzo 10 mstari wa 9. Na huyu Nimrodi ndiye mtu wa kwanza kuvaa taji ya vyusa vitatu au Utatu Mtakatifu. Alikuwa na winda wateule wanaokataa fundisho lake la umizimu la Utatu Mtakatifu. Hujapata kuona mtu katili kama Nimrodi. Mtu kuoa mama yake. Nimrodi alimuoa mama yake. Mama yake alikuwa anaitwa Semiramisi, mama asiye na adabu hata wala uadilifu hata kwa wapagani. Siku ya siku Shemu mtoto wa Nuhu akaona hii imepita kiasi, akamua.
Mama yake akabaki mjane. Huyu mama mwovu akatangaza katika ufalme wa Babeli kuwa hataolewa, lakini akatembea na mmoja wapo wa watumishi wa ikulu. Mimba ikashika. Alipoulizwa akasema kuwa amepata mimba kwa nguvu za jua. Nimrodi alimtembelea na hicho kitakachozaliwa ni kitakatifu, naye akatangaza kuwa siku atakayokufa ataungana na mume wake. Mume wake alishika nafasi ya jua, basi yeye atashika nafasi ya mwezi. Tayari ibada ya Mungu jua au Baali ikawa imeshika mizizi Babeli, ambapo wapagani wanaabudu jua siku ya Jumapili badala ya Sabato aliyoiweka Mungu. Baada ya miezi 9 mtoto akazaliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka sijui, maana sijafanya utafiti. Huyu mtoto aliyezaliwa akaitwa Tamuzi. Soma habari zake katika Yeremia. Na leo utaona wapagani wote duniani, yani viongozi na washiriki, wanaadhimisha siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, ati ndiyo tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Shetani ameteka ulimwengu mzima katika gari lake la moshi. Hakuna kipindi baada ya vituko vya Nimrod ambapo ibada ya Baali haikufanyika, na leo ninakuambia kuwa ibada ya Baali ndiyo kufuata fundisho la Utatu Mtakatifu. Aidha, kuna kambi mbili tu duniani, kambi ya Mungu na kambi ya Shetani. Ufalme wa Mungu na ufalme wa wasio na baba au the kingdom of the fatherless. Kambi ya Shetani inafuata fundisho la Utatu Mtakatifu au siri ya uasi kulingana na Wathesalonike wa pili 2:7 na 8. Ni njia pana iendayo upotevuni na ni wengi wanaoiona. Kambi ya pili ni ya kundi dogo, yaani 1%. Ni njia nyembamba nayo imesonga na ni wachache wanaoiona, yaani fundisho la hema takatifu kulingana na Kutoka 25 mstari wa 8 na Danieli 8:13 hadi 14. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, hebu nisomee nukuu yake bwana, anasemaje?
Kwenye nukuu ya Ellen G. White leta ya 208 anasema uelewa sahihi wa huduma ya Yesu katika patakatifu pa patakatifu ndiyo msingi wa imani yetu.
Barua ya 208. Ndiyo msingi wa imani yetu. Mnasikia hapo?
Yeah.
Haya, Utatu Mtakatifu ni nini? Anasema neno Utatu Mtakatifu halionekani katika Biblia, halikupata nafasi rasmi katika theolojia ya kanisa mpaka karne ya 4, ingawa maandiko hayatupatii fundisho lililoumbwa, lina chembechembe zote ambazo juu yake theolojia imeliunda fundisho. The Bible Translator Volume 28 number 1 January 1977. Hili ni fundisho lililoundwa katika karne ya 4 kuelezea maoni ya viongozi wa kanisa kuhusiana na asili na uhusiano wa Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu. Lilielezwa katika nadharia waziwazi kwenye mfululizo wa kanuni, yaani kanuni ya Nicaea ya mwaka 325 BK na kanuni ya Nicaea Constantinople ya mwaka 381 BK na kanuni ya Atanasi karne ya 5 BK. Zilichukua sura nyingi na kutumia lundo la maneno magumu na ya mafumbo kiasi cha kutoeleweka. Baadhi ya Wakristo hudhani kuwa Utatu Mtakatifu unamaanisha tu imani katika Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu, yaani jukwaa pana ambalo Wakristo wote wanaweza kukubali. Kwa tofauti kabisa, lakini bado kwa urahisi, matumizi ya neno hili kwanza katika maandiko ya Ukristo yalirejea katika uwepo wa Mungu, neno wake na hekima yake. Theophilus wa Antiokia, Ante-Nicene Fathers, Volume 2, kurasa 201. Lakini kadri ambayo fundisho liliibuka katika karne za 4 hadi 6 lilikuwa la kimafumbo zaidi. Lilieleza kwamba Mungu kwa dhahiri amekamilishwa na nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote walio sawa na wa milele.
Kwa upande mwingine, ukweli wa maandiko sio wa kimafumbo wala usiopambanuliwa. Mungu ni nafsi moja, mwana wake Yesu ni nafsi ya pili, na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu, na ndiyo uzima, damu, pumzi ya uhai ya Kristo ambayo ilitolewa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, ili wana na binti zake waweze kuishiriki. Ni kutukuzwa kwa Kristo kulingana na Yohana 14:17. Ndiyo urithi wa wote wanaomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kulingana na Petro wa kwanza 1:4. Mataifa yote isipokuwa Waisraeli yalifuata Utatu Ehe.
Mtakatifu.
Anasema kwamba kwa mujibu wa historia katika The Two Babylons or Pope Worship ukurasa wa 17 hadi wa 18, iko wazi kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu lilikuwepo kwa karne nyingi kabla halijapokelewa na kanisa la Kikristo. Katika karne nne za kwanza, Wamisri, Wababeli, Waashuri wa zamani, wapagani wa Siberia, Waajemi, Wayunani, Warumi, Wahindi, Wajapani na mataifa yote ya ulimwengu waliabudu Utatu Mtakatifu isipokuwa Waisraeli. Review and Herald, Novemba 5, 1861, ukurasa wa 184. Aidha, kama inavyosema wazi katika The Encarta Encyclopedia SV Trinity, kabla fundisho hili halijaingia katika kanisa la Kikristo, lilifundishwa kwanza na mwanatheolojia wa Kilatini aitwaye Tertullian au Trinitas katika karne ya pili. Lakini dhana iliendelezwa katika harakati za mijadala juu ya sura ya Yesu iliyoinuka. Hatimaye katika karne ya nne fundisho liliundwa. Aidha, mwanahistoria John Newton anathibitisha kwa kuonekana kwanza kwa dini ya pekee na ibada katika jamii za zamani, tunakuta wakiweka miungu yao katika makundi au seti ya vitu vitatu. Utegemezi wa nadharia ya theolojia ya Ukristo kwa fundisho la Misri ya zamani haupatikani popote kwa mkazo mkali isipokuwa katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Misamiati hasa iliyotumiwa juu yake na wanathiolojia wa Kikristo inakutana na sisi katika maelezo na magombo ya Misri. Na sasa tunaona maana fulani katika virai vya kigeni ambavyo vimechemsha ubongo wa vizazi vingi katika kanuni za Nicaea na Atanasi. Kwa mfano, nuru ya nuru, Mungu kweli wa Mungu kweli, aliyezaliwa na sio kuumbwa, nafsi yenye kiini au substance kimoja na Baba. Haya yote yanafahamika vya kutosha kama yakitafsiriwa katika lugha ya Utatu Mtakatifu wa jua ulioabudiwa katika Misri ya zamani, lakini bila kigezo hiki katika maana yao huwa upuzi na kujikanganya. Uhalisia na mlingano wa utatu tofauti wa zamani wa jua ulipotea kabisa katika kuunda hizi kanuni mpya za Kikristo katika mifano ya kipagani ya zamani. Miungu ya kipagani ya utatu ilikuwa na heshima yote ya mambo ya kale na kupokelewa pote na isingepuuzwa. Wapagani waongofu kwa hiyo walikubali kwa bidii maridhiano ya Utatu Mtakatifu na kanisa likayabatiza. Sasa kwa kirefu tunajua chanzo chake. Origin of the Triads and the Trinities, Liverpool mwaka 1909, kurasa wa 20 hadi wa 21 na 25 hadi wa 27. Utatu ulizaliwa katika miji ya Nicaea na Constantinople. Nisikilize. Kwa mtazamo wa mchungaji Alonzo T. Jones katika kitabu chake mashuhuri kiitwacho The Two Republics of Rome and the United States, kurasa 332 hadi 92, ni kwamba mwaka 325 BK ndiyo tunaona nyayo za uasi au ukengeufu. Maana ya ukengeufu ni kupokea Utatu Mtakatifu. Hapa ndipo kanuni ya mji wa Nicaea ilipotungwa ambayo ilimhesabu Kristo kuwa sawa na Mungu na kama wa milele zote sawa na Baba.
Hivyo kukana uhusiano wa Baba na Mwana aliyekuwepo milele zote na aliyezaliwa pekee. Kufuatia hili lilikuja baraza la Constantinople la mwaka 381 BK lililomweka Roho Mtakatifu kuwa sawa na Baba na Mwana na hivyo kupata Utatu Mtakatifu.
Tatu Mtakatifu.
Alonso anawataja waliokuwa wenye viti wa kupitisha fundisho potofu la Utatu Mtakatifu: Mfalme mshenzi na asiye Mkristo, yaani Konstantini mwaka 325 BK, na baadaye Theodosius mwaka 381 BK. Hivyo yaweza kusema wazi kwamba katika kuanzisha kanisa la Kikatoliki sehemu ya Theodosius ni ya pili tu kwa ile ya Konstantini. Aidha, wafalme hao hawakuwa na roho wa Mungu, bali walichotafuta ni kulinda amani ya himaya kwa kupitia maaskofu waliokuwa wamepotoka. Si kitu cha kushangaza kwamba kanisa la kweli wakati huo lilikuwa limeshakimbilia jangwani, na hao maaskofu walikuwa tu wapo kutetea maslahi yao binafsi na si usitawi wa kanisa la kweli la Mungu. Inawezekana kabisa kuwa fundisho hili liliibuka kama mwitikio wa wivu kwa uzushi usiokwepeka wa wale walioamini kwamba Yesu kwa dhahiri hakuwa Masihi, Agnostics. Baadhi yao walisema kuwa Kristo alikuwa ni kivuli kinachoonekana au kitu halisi, na wengine wakasema alikuwa mtu wa kawaida aliyekuwa kwa muda na Kristo ya, lakini wote walikubali kwamba Masihi aliyepakwa mafuta Kristo hakusulubiwa na kufa msalabani. Hii kimsingi inaharibu ukweli wa Kikristo na maonyo ya nguvu ya Yohana yalielekezwa kwao kulingana na Yohana 1:22 na 23 na 4:1 hadi 3 na Yohana wa pili 7. Baada ya Yohana kufa, uzushi huu ulikuwa katika nguvu, ukisababisha mkandamizo mkali ndani ya jamii ya awali ya Kikristo. Katika kushambulia hili kosa na katika kusisitiza maana, upekee na umuhimu wa Yesu, mwana kabisa wa Mungu mwenyewe, ilikuwa ni kawaida kuongeza uzito zaidi na zaidi kwake, hata kusisitiza sana ofisi na ukuu zaidi ya kile kilichoruhusiwa katika maandiko. Kidogo kidogo sura yake kubwa zaidi iliwekwa mbele, ikileteleza maoni ya kimakosa kama Sabellius yaliyoletwa katika karne ya tatu, akidai kwamba Yesu alikuwa ni chapa ya Mungu mmoja na sio nafsi ya chini, kwani ni tukufu na iliyojitenga. Hii kwa ujumla ilikataliwa, lakini mwishoni mapatano ya majuto yalifikiwa ambayo yaliacha ufa kwa sifa halisi zinazohusiana na Kristo, mwana aliyeheshimiwa sana wa Mungu mkuu. Mabishano yalikuwa kati ya makundi matatu.
Matatu.
Katika mjadala wa baraza la Nicaea ambapo fundisho la Utatu Mtakatifu lilianza kuundwa, kama mwanahistoria Philip Schaff anavyoonyesha katika History of the Christian Church volume 3 ukurasa 627 hadi 628. Kulikuwa na makundi matatu yaliyohitilafiana juu ya asili ya Yesu. Kuna walioamini kwamba Kristo alikuwa na mwanzo kwa njia ya kuzaliwa kama mwana, waliokuwa wengi chini ya Askofu Eusebius wa Kaisaria. Na kundi la pili waliamini kuwa Yesu alikuwa na mwanzo kwa njia ya kuumbwa kutoka kwa visivyokuwepo, ambao walikuwa chini ya Arius. Na kundi la tatu ni la wachache walioamini kuwa Kristo hakuwa na mwanzo kwa njia yoyote, akiwa na umri sawa na Baba. Hawa waliongozwa na Askofu Alexander. Kundi hili ndilo liitwalo leo Orthodoxy au linalokubalika, na limekuwa likiongoza katika kipindi cha zama za giza kwa kutesa watakatifu. Aidha, baraza la Nicaea ni matokeo ya wanathiolojia kama Irenaeus, Tertullian, Clement wa Alexandria, Origen na Cyprian waliokuwa wameathiriwa na falsafa za Kiyunani. Unaweza ukaangalia hiyo katika Irenaeus Against Heresies Volume 1 Ukurasa wa 10, volume 1 ukurasa wa 10 aya ya kwanza, volume 2 ukurasa wa 25 mstari wa 3, volume 2 ukurasa wa 13 mstari wa 8, volume 4 ukurasa wa 38 mstari wa 3, Tertullian Against Praxeas ya pili na ya nne na ya nane na 11, 12 hadi 26, kama ilivyonukuliwa katika David K. Bernard, Oneness and Trinity, AD 100 to 300, ukurasa 107. Origen on the Principles, volume 1, ukurasa wa 3 mstari wa 4 na mstari wa 7. Origen Commentary on John, volume 1 ukurasa wa 23 na volume 2 ukurasa wa 3 na wa 6. Origen Against Celsus, volume 5 ukurasa wa 39 na volume 8 ukurasa wa 15. David K. Bernard, The Trinitarian Controversy in the Fourth Century, ukurasa wa 15 na 112. Aidha, Bruce L. Shelley, mwandishi wa historia ya kanisa, anasema, hebu nisomee yeye anasemaje bwana?
Yeye anasema baraza la Nicaea liliitishwa na mtawala Konstantini katika jumba la kifalme chini ya mamlaka yake.
Baraza la Nicaea Konstantini Huku akila vinono vya nchi, kwa hiyo wasingeweza kutaja dhambi, si ndio?
Ya.
Endelea.
Anaendelea anasema kwamba Konstantini aliona kwamba mafundisho ya Arian kwamba Yesu alikuwa ni kiumbe aliyeumbwa akiwa chini ya Mungu kama suala la kitheolojia lisilo na mwafaka, lisilo na manufaa, lakini alitaka amani katika himaya aliyokuwa ameiunganisha kwa vita.
lisilo na manufaa,
Wakati barua za kidiplomasia ziliposhindwa kutatua mgogoro, aliwaita maskofu wapatao 220 waliokutana kwa miezi miwili
akiwa na walisha, si ndio?
Wanakula vinono.
Kutafuta
Waliokutana kwa miezi miwili kutafuta ufumbuzi unaokubalika ulimwenguni kote wa ufafanuzi wa Yesu Kristo. Hiyo inapatikana kwenye Christian History, Bruce L.
Shelley,
Shelley, The First Council of Nicaea,
The First Council of Nicaea, 28,
issue 28 volume 9 number 4 ya mwaka 1940 ukurasa wa 11.
1990.
1990 ukurasa wa 11.
Mwanatheolojia mashuhuri wa Kikatoliki Hans Kung, huyu ni mwana, yani huyu ni wale tunaoita big heads katika Katoliki, ingawa alimkonteni. Anasema, hebu nisomee anachokisema.
Anasema Konstantini hakuitisha tu baraza la kiekumene, lakini aliliongoza kupitia askofu ambaye alikuwa amempatia madaraka kwa msaada wa makamishna wa kifalme.
Konstantini Aliliahirisha
Aliliahirisha na kulifunga kwa uamuzi wake. Maazimio ya baraza yalikuwa sheria za kifalme. Konstantini alitumia baraza hili la kwanza sio kidogo kwa ajili ya kuingiza jumuiya ya kanisa katika jumuiya ya serikali. Ilikuwa sasa wazi kwa Konstantini, mwanambinu wa kisiasa, mwanambinu wa kisiasa kwamba kanisa la kifalme lilihitaji zaidi ya au pungufu ya kanuni za imani za majimbo binafsi au makanisa ya kimajimbo.
mwanambinu wa kisiasa,
Lilihitaji kanuni ya kiekumene na hii ingekuwa sheria ya kanisa na sheria ya kifalme kwa makanisa yote. Aliamini kwamba ni katika hili tu ndipo angedumisha umoja wa himaya yake chini ya maneno Mungu mmoja, mtawala mmoja, ufalme mmoja, kanisa moja, imani moja. Hii inapatikana kwenye Christianity Essence, History and Future, Hans Kung, ukurasa wa 180 hadi ukurasa wa 181.
Haya, Utatu Mtakatifu ni matokeo ya maaskofu katika uasi. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni matokeo ya uasi au ukengeufu. Sababu ni kwamba fundisho hili halikuja duniani kama matokeo ya kujifunza Biblia kwa bidii, lakini kama matokeo ya viongozi wa ngazi za juu, yaani maaskofu waliokuwa wameasi mnamo miaka ya 325 na 381 BK katika mabaraza ya Nicaea na Constantinople. Kwa hiyo kanuni ya Nicaea Ambayo ndiyo iliunda fundisho la Utatu Mtakatifu. Ilikuwa ndiyo msingi ambao askofu wa Roma alifanywa kuwa papa.
Papa.
Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu ndiyo nguzo ya mpinga Kristo. Akitoa maoni juu ya mambo yalivyokuwa katika kanisa la awali, H.G. Wells anaandika. Hebu nisomee hicho alichokiandika.
H.G. Wells anaandika hivi: tutaona kwa wakati huu ni namna gani baadaye ulimwengu wote wa Kikristo ulivyosambaratishwa na mgogoro wa Utatu Mtakatifu. Hakuna ushahidi wa wazi kuwa mitume wa Yesu walifuata fundisho hilo. Hiyo inapatikana kwenye Outline of History, H.G. Wells, ukurasa wa 421.
Ukweli kwamba Utatu Mtakatifu haukuanzia kwa mitume linatakiwa kuwa suala la uzima na mauti kwa Wakristo wote. Mwambia ndio pepeto la mwisho la kutoa mateka wote wa Babeli.
Tena.
Yaani miaka 3 ni mingi, dunia nzima inaenda kutikisika. Makanisa yote yanaenda kupoteza washiriki. Aidha, fundisho la Utatu Mtakatifu ni marekebisho ya fundisho la Kiajemi. Katika jarida la Review and Herald Novemba 5 mwaka 1861, kurasa wa 184, mwandishi anasema kwa fundisho hili la Utatu Mtakatifu ni marekebisho ya fundisho la Waajemi lililochukua karibu miaka 300 tangu lilipoanzishwa kufikia mpaka lilivyo leo. Kuanzia mwaka 325 BK lilikamilika mwaka miaka 681 BK. Lilikubalika Hispania mwaka 589, Uingereza mwaka 696 na Afrika mwaka 534. Yaani maana yake ni kwa njia ya nini? Ya kukata watu shingo, kumwaga damu. Kama hamlitaki, mnakumbuka kina Charlemagne.
Maana ni kutawala uhuru wa dhamiri za watu.
Uhuru wa dhamiri, usipokubali Utatu Mtakatifu, yani kama Charlemagne, ukikubali hili fundisho tunawajengea na manyumba, tunawalinda, mkikataa mnachinjwa hadharani. Leo Waprotestanti wanaliangalia fundisho hili kama takatifu, na kumbe wameshindwa kuangalia ng'ambo ya pili kuwa ni msingi mkuu wa mpinga Kristo, na kwa kulipokea tayari wanakuwa mabinti wa mwanamke kahaba wa Ufunuo 17:5. Wasabato nao kwa kuacha nyayo za waasisi na kukumbatia msingi huu wa mnyama na mpinga Kristo, wanakuwa si waasi tu, bali kiongozi wa vipofu na mwalimu wa wapumbavu, ili kutayarisha roho kwenda jehanamu. Umesikia huko jamani? Utatu Mtakatifu ulileta gharika ya mafundisho toka upaganini. Kulingana na The Two Republics of Rome and the United States, ukurasa 329 mpaka 354, na pia katika kitabu cha The Two Babylons or Pope Worship, angalia kitabu chote. Mchungaji Alonzo T. Jones na mwanahistoria Alexander Hislop wanaeleza kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilileta vile vile utakatifu wa Jumapili, roho kutokufa, Bikira Maria kama mama wa Mungu na aliyekingiwa dhambi ya asili, ubatizo wa kunyunyizia maji, ibada ya sanamu, kuteseka motoni milele, komunio baada ya meza ya Bwana, papa kutokosea, sikukuu ya Pasaka, purgatori na ibada ya kuombea wafu, kuombea watakatifu watuombee kwa Mungu, liturujia baada ya neno, padri kuchukua mahali pa Mungu kwa kusamehe dhambi, ubatizo wa watoto wadogo, kununua vyeti vya msamaha kwa dhambi zilizotendwa, zinazotendwa na zitakazotendwa, na pia kwa ndugu waliokufa, mpako mtakatifu, sikukuu ya Krismasi, rozari na ibada ya moyo mtakatifu, ishara ya msalaba na gharika ya mafundisho mengi ambayo hayamo katika Biblia. Aidha, kwa upande wake mwanahistoria wa Kikatoliki Edward Gibbons katika History of Christianity, angalia preface, kwa kustaajabu anaandika akisema, hebu nisomee hayo mambo anayoyasema. Huyu ni Mkatoliki mwenzao.
Ya, Mkatoliki huyu Edward Gibbons Katika History of Christianity anasema ikiwa upagani ulishindwa katika karne za kwanza, vivyo hivyo Ukristo ulinajisiwa na upagani.
Ikiwa ulinajisi.
Imani juu ya Mungu mmoja ilibadilishwa na kanisa la Roma kwa fundisho lisiloweza kufafanuliwa la Utatu Mtakatifu. Mafundisho mengi ya kipagani yaliyokuwa yamevumbuliwa na Wamisri na kufafanuliwa na mwanafalsafa Plato yalichukuliwa kama ya lazima kufuatwa.
Asante. Katika mtiririko huu huu, Will Durant, mwanahistoria mashuhuri wa Kikatoliki wa siku zetu, anaandika. Hebu nisomee, anasemaje huyu mwanahistoria?
Huyu Will Durant yeye anaandika, Ukristo haukuharibu upagani, uliukumbatia. Tamaduni za kipagani ziliongeza katika matokeo ya kuchanganya imani. Kutoka Misri yalikuja mawazo ya Mungu wa Utatu. Hii inapatikana kwenye Caesar and Christ, Caesar and Christ, ukurasa 595.
Caesar and Christ. Sambamba na hayo, wanahistoria wamegundua kwamba kwa wakati mmoja ilionekana kuwa karibu mji mzima wa Roma ungeongoka kwa yakini kuelekea katika Ukristo. Lakini kile ambacho kwa dhahiri kilitokea ni dini ya Kibabeli kuletwa katika kanisa, na miungu mikuu mitatu ya dini ya Kibabeli ilipewa majina tena kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Miungu mingine midogo ikawa watakatifu wa kanisa. Taratibu za kipagani za dini ya Kibabeli ziliingizwa kanisani sambamba pamoja nayo. Hii iliwarahisishia wafuasi wa dini ya Kibabeli kuongoka kwenda katika Ukristo, lakini kwa dhahiri haukuwa uongofu wa kweli. Angalia Chimbuko na Historia ya Hesabu ya 666 kijitabu chote. Utatu Mtakatifu ulitabiriwa katika maandiko.
Maandiko.
Hakuna cha kubahatisha. Nikinukuu vifungu vya maandiko katika Biblia, kitabu cha Danieli 11:36 na 37 inathibitisha kuwa kuibuka kwa fundisho la Utatu Mtakatifu kulitabiriwa miaka mingi kabla ya baraza la Nicaea. Hebu nisomee katika hayo mafungu.
Katika mafungu anasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia. Maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hatajali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Nikiendelea kunukuu katika Danieli 11:39, 38 na 39, anasemaje hapo?
Anasema, lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome,
Mungu wa ngome, si ndio? Huyu Mungu wa ngome ndio Utatu Mtakatifu.
na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vito vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi.
Atamuongeza kwa utukufu.
Ah, huyu jamani hatari. Naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Kwa rushwa, si ndivyo wanavyofanya hata huko kule Ukraine na Russia, ndicho wanachokifanya. Aidha, unabii huu ulitimia bila kukosea wakati shetani alipovuvia upapa kuvumbua na kufuata fundisho la Utatu Mtakatifu katika karne ya nne, kwani upapa uliposhika madaraka, Mungu wa baba zake hakumheshimu na Mungu mgeni alijitokeza ambaye baba zake hawakumjua. Kulingana na siri ya uasi, mjumbe wa Mungu anaandika katika The Great Controversy kurasa wa 50 kuwa, hebu nisomee, huyo ni mjumbe wa Mungu.
Hii hapa ni kutoka kwa Ellen White, The Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 50. Anasema, ili kupata vitu vya dunia na heshima, kanisa liliona vema kuomba hifadhi na kuungwa mkono na watu wakuu wa dunia hii, kama ambavyo leo wanafanya. Na hivyo likiwa limemkataa Kristo, lilishawishika kumkubali mwakilishi wa shetani,
Mwakilishi wa shetani, si ndio? Ambaye
ambaye ni askofu wa Roma, yani Papa. Wengi wa Wakristo hatimaye walidhamiria kupunguza kiwango cha imani, na muungano ulifanywa kati ya Ukristo na upagani, kama leo hii wanafanya WCC.
Kama leo hivi wanavyofanya. Yaani sasa hivi hakuna jambo jipya chini ya jua.
Hakuna jipya chini ya jua. Mhubiri ashasema. Anaendelea kusema mafundisho yasiyo na msingi, desturi za kipagani Na taratibu za waabudu sanamu ziliingizwa katika imani ya kanisa na ibada. Kumbe hawa jamaa wana imani ya kanisa na desturi za kipagani. Kadri ambavyo wafuasi wa Kristo waliungana na waabudu sanamu, dini ya Kikristo ilinajisiwa na kanisa lilipoteza usafi wake na nguvu.
Dini ya Kikristo ilinajisiwa. Ehe. Kwa hiyo shetani alishinda, maana upagani ulitukuzwa kwa kutotoa dini ya Kikatoliki. Na leo hii yaweza kuhitimisha pasipo kupinga kuwa Ukatoliki ni upagani uliobatizwa kwa jina la Ukristo, lakini bado ni upagani na ukafiri ule ule ukiwa umevikwa nguo ya Ukristo. Zaidi nisikilize, usabato kwa kupokea Ukatoliki na fundisho lake kuu la Utatu Mtakatifu ni ushetani uliobatizwa kuwa ni kanisa la Masalio, na kumbe ni sinagogi la shetani na nabii wa uongo, ili kupeleka madhehebu mengi jehanamu. Mmesikia huko? Chanzo cha Utatu Mtakatifu ndio kusimikwa kwa Papa. Niwaambia hili ndio fundisho ambalo yaani watu wamemwaga zaidi ya milioni 100 wamemwaga damu. Zile pembe tatu za Afrika, Heruli, Ostrogothi na Vandali zilipukutishwa.
Na Vandali.
Kwa nini? Zilikataa imani ya Kikatoliki ya Utatu Mtakatifu. Anasema kutokana na historia, kanuni ya Nicaea iliyounda fundisho la Utatu Mtakatifu ndio msingi ambao askofu wa Roma alifanywa papa, na hivyo iko wazi kwamba kuzaliwa kwa Utatu Mtakatifu ndio kuzaliwa kwa upapa. Angalia D.W. Hull, Review and Herald, Novemba 10 mwaka 1859, kurasa 193. Vile vile maandiko yako wazi, eh? Hebu nisomee Ufunuo 13:2.
Ufunuo 13:2 anasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Ehe. Na uwezo mwingi. Aidha, nguvu na uwezo wa mnyama, nasikia, au mpinga Kristo ziko katika fundisho la Utatu Mtakatifu. Leo hii ikiwa watapatikana watu wasiozidi 12 wakahubiri kwa nguvu kuwa sanamu ya mnyama na mvinyo ya Babeli na hali kadhalika fundisho litakalomwezesha mtu wa kuasi au mpinga Kristo kukamilisha hesabu yake ya 666 ni Utatu Mtakatifu, na ule kwa atakayeendelea kuisujudu kulingana na Ufunuo 14:9 hadi 11, basi dunia yote itaamka kutoka usingizini, na hata Yesu mwenyewe itabidi ashuke kutoka mbinguni kwa miaka isiyozidi 10 kuanzia sasa, maana siri ya uasi iko katika fundisho hili. James S. White, Review and Herald, Septemba 12, 1854, kurasa wa 36. Msingi wa Ukatoliki ni Utatu Mtakatifu, si ndio? Kuna Wasabato itabidi hapa nilishawaambia Wasabato, mkipata hili fundisho ndani ya Biblia au leo nabii, mje niwape milioni 1. Wamejificha huko, wanabaki kusema eti nafundisha heresi. Anasema scholars speak from books. Wasomi huongea kutoka katika nini?
Katika vitabu.
Vitabu. Sasa wewe unakaa kusengenya sengenya na kupiga ombea, tokeza hapo ili utetee Na kwa nukuu.
Na kwa nukuu, tunataka imeandikwa, sio mambo ya hisia.
Tunataka imeandikwa. Anasema fundisho la Utatu Mtakatifu ndilo nguzo ya mnyama wa Ufunuo 13 na nguzo ya sanamu ya mwanamke kahaba aliyetajwa katika kitabu cha Ufunuo 17:5. Fundisho hili ndilo nguzo ya Kikatoliki, kwani juu yake mafundisho mengine yamejengwa. Nao hudai kuwa mtu hawezi kuokolewa bila kukubali kulifuata, kwani hukiri hadharani kuunda fundisho hilo. Angalia Stephen Keenan, Doctrinal Catechism, SV Trinity na Review and Herald, Februari 24, 1859, Agosti 22, mwaka 1854. Philip Schaff, History of the Christian Church, Volume 3, kurasa 690 mpaka 693. Nayo kanuni ya Atanasi husema hivi. Hebu nisomee hiyo kanuni ya Atanasi. Eh? Ni mtu aliye moja.
Kanuni ya Atanasi husema moja, yeyote atakayeokolewa kabla ya mambo yote ni muhimu kwamba akiri imani ya Kikatoliki.
Ehe. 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 Yaani eti kama mimi sinakataa imani ya Katoliki ya Utatu Mtakatifu, eti sitaweza kuokolewa kulingana nao. Namba 2.
Namba 2, huyu Atanasi anasema imani ambayo ikiwa kila mmoja hataitunza kikamilifu na bila unajisi, bila shaka ataangamia milele.
Ehe. Bila shaka ataangamia milele. Unasikia eti mimi nitaangamia milele kwa sababu siitunzi. 3.
Tatu anasema na imani ya Kikatoliki ni hii kwamba tunamwabudu Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu na Utatu Mtakatifu katika umoja.
Katika Utatu Mtakatifu. Namba 13 zingine nimeziruka.
13 Kwa hiyo basi Baba ni mwenyezi, Mwana ni mwenyezi, Roho Mtakatifu ni mwenyezi.
Kwa Baba ni mwenyezi, Mwana ni mwenyezi na Roho Mtakatifu ni mwenyezi. 14 na si wa mwenyezi watatu bali mwenyezi mmoja.
18 anasema na sio wa mwenyezi watatu, bali mwenyezi mmoja.
Unaona hapo 17,
17 Kwa hiyo basi Baba ni Bwana, Baba ni Bwana, Mwana ni Bwana na Roho Mtakatifu ni Bwana.
Baba ni Bwana. 18
18 anasema na bado sio mabwana watatu, bali Bwana mmoja.
bali Bwana mmoja. Jamani, 25
25 anasema na katika Utatu Mtakatifu huu hakuna aliyetangulia au kuja baada ya mwingine, hakuna aliye mkuu kuliko mwingine au mdogo kuliko mwingine.
aliyetangulia.
Sasa huyu anapingana maandiko kabisa.
26
26 anasema bali nafsi zote tatu ni za milele na sawa.
ni za milele. 44
Bana anasema hii ndiyo imani ya Kikatoliki ambayo pasipo mtu kuifuata kwa uaminifu hawezi kuokolewa.
hawezi kuokolewa. Unasikia hapo?
Hii inapatikana kwenye SDA Bible Studies Students Source of Book, Source Book ukurasa wa 298 hadi 299.
Students Source Book. Source Book. Beach versus Hickey on the Trinity. W. B. Beach and Y. Hickey quoting G. C. Knapp, ukurasa wa 60 na 61. Aidha, kulingana na kitabu kiitwacho Handbook for Today's Catholic ukurasa wa 11, iko wazi kwamba Wakatoliki hukiri kuwa wameunda fundisho hili. Hebu soma nukuu yao wenyewe. Fumbo la Utatu Mtakatifu,
Hawa jamaa wanasema fumbo la Utatu Mtakatifu ndiyo msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki.
imani ya Ukatoliki.
Mafundisho mengine yote ya kanisa hujengwa juu yake.
Yaani mapokeo yote, maana kanisa Katoliki halina fundisho hata moja la kweli la Mungu.
Kwa hiyo yote yanajengwa juu ya Utatu.
Juu ya Utatu Mtakatifu.
Na anaendelea kusema kanisa lilijifunza fumbo hili kwa uangalifu mkubwa, na baada ya karne nyingi za ufafanuzi likaamua kulieleza ifuatavyo. Katika umoja wa Mungu kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nasikia.
Wakati huo
Ishia hapo hapo. Wakati huo huo Wakatoliki hukiri kwamba, nasikia, unasikia unavyokiri. Hebu angalia, anasema Wakatoliki wanavyokiri. Soma hapo, wapinzani wetu
hukiri kwamba wapinzani wetu, yani Waprotestanti, mara zingine hudai kuwa hakuna fundisho la imani linalopaswa kuchukuliwa kama fundisho la msingi ambalo halijaelezwa waziwazi katika maandiko, wakiacha kujali kwamba ni kwa mamlaka ya kanisa tu tunatambua injili zingine na sio kitu kingine kilicho cha kweli.
Waprotestanti
Lakini makanisa ya Kiprotestanti yamekubali yenyewe mafundisho mengine kama Utatu Mtakatifu ambao hakuna andiko la wazi kuunga mkono kutoka katika Biblia.
kama ambao unaona sasa, yani Wakatoliki wenyewe wanasema hakuna fundisho la wazi kutoka sasa nyinyi mna Hiyo inapatikana katika Assumption Life Magazine Oktoba 30 mwaka 1950 kurasa 51.
Mwizi anajitaja.
Aidha, watu wengi huliita fundisho la Utatu Mtakatifu fumbo kwa sababu ni fundisho la mavumbuzi ya wanadamu, hekima ya dunia hii, na bila shaka ni kazi ya Shetani. Bali kwetu wa Kristo kumweleza Mungu ni rahisi. Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza 8:5 hadi 7a. Sisi wa Kristo
Wakorinto wa kwanza 8:5 hadi 7a, ndasoma kwa msaada wa Kristo, anasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja, ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
tu aliye ambaye
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
na sisi kwa yeye huyo. Bali unasikia, bali haumo ndani ya watu wote.
Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote
Unakutana na watu wanajidai kwenda, ujuzi huo haumo ndani ya watu.
wote.
Haya, Utatu Mtakatifu hauna ushahidi wa kibiblia. Kulingana na usabatu asilia, hakuna mahali popote katika Biblia wala roho ya unabii ambapo fundisho la Utatu Mtakatifu linaungwa mkono, isipokuwa ili kuhalalisha fundisho hili. Erasmus aliongeza mafungu ya Yohana wa kwanza 5:7 hadi 8 katika karne ya 15 na 16 wakati akitafsiri Biblia kutoka katika Kiyunani kwenda Kiingereza, King James Version. Hii iliko katika toleo la mwaka 1522. E.M. Blacklock Commentary on the New Testament, kurasa 246 ya mwaka 1977.
Nao Wakatoliki hukiri hivi. Hebu nisikilizie wanavyokiri sasa. Fundisho
Fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho ambalo maarifa yake ni muhimu kwa ajili ya wokovu. Halifundishwi waziwazi na kwa ushahidi kuoneshwa katika maandiko.
Halifundishwi na kwa ushahidi kuoneshwa katika maandiko, katika hali ya kutafsiri
Katika hali ya kutafsiri maandiko kama Protestanti halisi ulivyo.
halisi ulivyo. Sawa, hapo ni biblelight.net/Kenan/htm.
Head. Yes.
Review and Herald, February 24, 1859, August 22, 1854. Reverend Stephen Kenan, Doctrinal Catechism ya mwaka 1876, SV Trinity. Tena hukiri kwa kusema pasipo msingi katika maandiko. Anasemaje? Hebu niambie, hao ni Wakatoliki wanasema nini?
Anasema fumbo la Utatu Mtakatifu ndiyo msingi mkuu wa imani ya Ukatoliki. Mafundisho mengine yote ya kanisa
Ya kanisa au mapokeo, si ndio? Maana hawana mafundisho ya Biblia.
hujengwa juu yake. Kanisa lilijifunza fumbo hili kwa uangalifu mkubwa. Baada ya karne nyingi za ufafanuzi, likaamua kulieleza ifuatavyo. Katika umoja wa Mungu kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hii inapatikana kwenye Handbook for Today's Catholic ukurasa wa 11.
Kwa upande wao Wasabato wa kisasa, si ndio? Wanadai nao hivi, wasikilize nao Wasabato wa kisasa, wacha wale wa kina Ellen G. White. Nisome hiyo nukuu yao.
Nukuu yao hawa wanaojiita waliosalia wanasema, wakati hakuna andiko lolote linalothibitisha fundisho la Utatu Mtakatifu, linadhaniwa kuwa la kweli.
Eti linadhaniwa, yani ni assumptions, ni inadhaniwa kwa yani ni kufikirika, inadhaniwa kuwa la kweli.
Ni makadirio, imagination la kweli na waandishi wa Biblia, na linatajwa mara kadhaa.
Mara kadhaa, sizitaji ngapi bana? Eti ni kwa imani tu.
Ni kwa imani tu tunaweza kuamini kuwepo kwa Utatu Mtakatifu, lakini bila, yani ni kwa mfano kama hatuwezi kulipata mahali, lakini kwa imani.
Hiyo eti kwa imani tu. Imani ipi sasa? Adventist Review toleo la 158 namba 31 ukurasa wa 4. Katika mtiririko huo huo, HMS Richards alikuwa ni mnenaji katika sauti ya nani hii ya Voice of Prophecy Broadcast. HMS Richards katika Voice of Prophecy Radio Broadcast alisema, hebu nisikie huyu naye mhubiri mkubwa alichokisema.
Yeye huyu alisema Utatu Mtakatifu ni msingi katika imani yetu. Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kufahamu.
Hakuna mmoja wetu.
Ni fumbo la Mungu, lakini kwa utukufu la kweli.
Ni fumbo la Mungu, lakini kwa utukufu la kweli. Sasa fumbo namna gani? Yaani sionyeshe kwenye maandiko. The Voice of Prophecy Radio Broadcast, HMS Richards, Speaker, Los Angeles, December 20, 1958. Hatari ya Utatu Mtakatifu. Fundisho hili ni hatari, kwani wale wote wanaoamini katika imani hii hubaki kudanganyika ati wanamwabudu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kumbe wanamwabudu Nimrodi, Semiramisi na Tamuzi, waasisi wa kwanza wa Utatu Mtakatifu. Aidha, fundisho hili linaaminiwa na kanisa la Kikatoliki kama nguzo kuu ya imani, linapokelewa na Waprotestanti wote, Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, yani World Council of Churches, dini zote za mashetani, yani Satanic Churches, na limekuwa msingi mkuu wa Babeli zote tangu ile ya kwanza ya Nimrodi na dini zote za mashariki, yani Hinduism, Buddhism, Taoism, Zoroastrianism, Shintoism, Jainism, Confucianism na kadhalika na kadhalika. Imani hii hufundisha kwamba Mungu mmoja wa Biblia si mmoja tu, bali kamati ya nafsi tatu tofauti zinazofanya kazi pamoja katika umoja mkamilifu. Katika dhana hiyo hakuna mwana halisi wa Mungu, kwani kilichopo hapo ni kubadilisha majukumu au kujifanya kuwa mwana wa mwingine katika hizo nafsi tatu. Fundisho hili hukataa kifo cha Yesu, kwani wote ni sawa katika hali zote na sambamba na uasi wake. Paul A. Gordon, Adventist Review, Novemba 19, 1992. Hapana, hebu rudisha hapo nyuma bwana. Mtakatifu. Aidha ni sawa katika hali zote na sambamba na uasi wake.
Fundisho hili
Paul A. Gordon, nenda chini zaidi. Hakuna mmoja wapo ambaye angekufa au kutengwa nao kutoka kwa Wengine wawili. Hali hii ya kuwa na hii miungu mitatu au tritheism, tunaona hii hapa jamani, hii hapa ni ya Wakatoliki inaitwa Trinity.
Trinity.
Halafu hii ya chini ni ya Wasabato inaitwa nini? Tritheism. Katika makanisa imeleteleza kuchanganyikiwa hata katika maombi. Unasikia? Utasikia wengine wakiomba kwa Mungu Baba, wengine kwa Roho Mtakatifu na wengine kwa Mwana. Halafu kuna baadhi huamua kuomba kwa wote watatu. Mfano, tunaomba haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya ni maombi yasiyo na anwani, au tungesema huu ndio msimamo wa nini? Wa kiekumene. Wanataka watuelekeze kwa nani? Kwa Baba Mtakatifu. Upotofu wa Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni jaribio la ujanja tu kutuwezesha sisi kusamehewa dhambi zetu bila kafara ya Roho Mtakatifu wa Kristo katika hema takatifu mbinguni na pale msalabani, kama nguvu inayohuisha iliyotumwa kwetu baada ya kupaa na kutukuzwa kwa Kristo. Utatu Mtakatifu wacha kitu hiki muhimu kwa kusema kuwa Roho wake Kristo Mtakatifu alikuwepo milele zote kama nafsi ya tatu, badala ya kuwa matokeo ya kafara ya Roho wake Mtakatifu wakati wa kukubali kushuka kama mwanadamu ili kuifia dhambi au incarnation, na hivyo kumfanya apatikane kwetu kama nguvu ya tatu inayotumwa kwetu baada ya kutukuzwa kwake kwa kusudi la kuturejesha katika sura ya Mungu. Utatu Mtakatifu pamoja na kuwa utapeli wa hali ya juu hushindwa kabisa kufafanua kafara aliyoitoa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kukataa kwamba Kristo alitoa kafara ya Roho wake Mtakatifu, yaani uhai, pumzi na roho kwa ajili yetu milele, wakati alipokuwa katika hema ya mbinguni na msalabani, hufuta upatanisho wote, kwa sababu pasipo nguvu ya Kristo ya kuisha ya Roho Mtakatifu, yaani uhai, pumzi na roho kwenye kafara katika hema ya mbinguni na kafara ya Kristo msalabani, hakuna, anasema haina maana kabisa. Utatu Mtakatifu kwa nadharia hutupatia msamaha, lakini hautoi tiba ya kimungu kuponya uovu na kurejeshwa tena katika afya kiroho. Kwa hiyo hushindwa katika pande zote mbili kulingana na Ellen White. Hivyo kukubali Utatu Mtakatifu maana yake ni dhambi iendelee milele. Utatu Mtakatifu hukataa kwamba Kristo alitununua tena kwa uhai, pumzi na roho yake katika hali ya Roho Mtakatifu, ambavyo aliviweka chini katika kafara kwa kutumaini ili kusudi virejeshe kwake katika kutukuzwa baada ya kupaa kwake. Ni katika kafara yake ndipo Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu, mrithi kwa Kristo, akiwa mwakilishi wake. Hivyo mshiriki yeyote anayeendelea kutoa zaka na sadaka kwa kanisa lolote linaloamini na kufundisha Utatu Mtakatifu anaunga mkono uzushi na uasi mkuu katika historia ya mwanadamu kwamba Kristo hakufa msalabani na wala hakumwaga nafsi yake hata kufa, kulingana na Isaya 53 mstari wa 10 na wa 12. Kwa Wasabato kusoma kutoka katika umilele Roho Mtakatifu alikaa ndani ya uungu kama mshirika wa tatu. Angalia Seventh Day Adventist Belief kurasa wa 61. Ni uzushi mkuu na bila kupingwa ni omega ya uasi katika kanisa la SDA. Aidha, kulingana na Biblia na roho ya unabii, Roho Mtakatifu alikuwepo katika umilele kama roho moja ya milele ya Mungu Baba na Mungu Mwana, lakini si kama nafsi hai halisi ya tatu mpaka Kristo alipotoa kafara ya Roho wake Mtakatifu katika kafara kwenye hema takatifu mbinguni. Utatu Mtakatifu ukiwa msingi mkuu katika dhehebu, si ndio?
Maana wameshatuambia hata wao kule nyuma.
Utatu Mtakatifu kisha fanyi hata kwetu ukija tu ukahalalisha Utatu Mtakatifu. Sikiliza, Utatu Mtakatifu kama mwanzilishi wake Shetani ni adui mharibifu, mnara wa madanganyifu na chemchemi ya maovu yote. Aidha, mahali popote Utatu Mtakatifu unapokubalika, hakuna uhuru, ni utumwa na uonevu tu, ukatili, giza na kifo. Utatu Mtakatifu ukifanywa fundisho kuu, mtu mmoja mkuu, papa au askofu mkuu, huwanyanyasa makardinali na makardinali nao huwanyanyasa maaskofu.
Maaskofu nao wanyanyasa mapadri, na hatimaye mapadri nao wanyanyasa waumini. Kanisa la SDA ndio dhehebu pekee duniani lenye utawala wa sura ya mnyama au Katoliki, na sasa linaendesha mambo yale yale sawasawa na Roma. Haya ndiyo matunda ya msingi wa Utatu Mtakatifu. Hakuna ambaye anaweza kukataa kuwa baada ya kanisa la SDA kupokea hili fundisho la Lusifa, dhuluma, wizi, uzinzi, uonevu, utapeli wa kila namna, kuanzia kwa viongozi hadi washiriki, na kila laana yote ya kuzimu vinatishia kulisambaratisha. Utatu Mtakatifu hukataa uungu wa Yesu na kwamba Kristo asingekuwa sehemu ya binadamu milele, na hii humfanya Kristo kuwa mbali na watu wake na kutafuta mchungaji au padri wa kumwakilisha mdhambi kwa Yesu. SDA kama kanisa lililokuwa limechaguliwa na Mungu na kupewa nuru yote, limekuwa sinagogi la Shetani na nabii wa uongo kwa kupokea Utatu Mtakatifu. Aidha, kanisa hili baada ya kuwa sinagogi la Shetani na nabii wa uongo linaweza kupewa jina gani kulingana na Biblia? Kahaba wa Babeli, mzinzi mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, mchawi wa wachawi na rafiki mkuu wa Lusifa. Majina haya yanalistahili kwa sababu limekataa ukweli mkuu kuwa katika uungu kuna Baba, asili ya Roho Mtakatifu wa Mwana iliyotolewa na Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, na Yesu Kristo akiwa ameunganishwa pamoja na binadamu milele.
Hiyo ya kuunganishwa, Yesu Kristo ameunganishwa na ubinadamu milele.
Ehe.
Tunaweza tukawasaidia tu fungu kidogo hapo. Wanaweza akaangalia Timotheo wa kwanza 2:5. Hiyo inamalizia kwamba ubinadamu wa Kristo umekaje hapo.
Asante. Asante. Ehe, yani ubinadamu wa Kristo, yani mara kwa mara nasema ubinadamu wa Kristo ndio kila kitu kwetu. Kwa sababu yani anasema kwamba ubinadamu na uungu vilifanya nini? Viliunganika kwenye tumbo la Maria.
Viliunganishwa kwa mnyororo usiokatika.
Ehe. Hitimisho ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Kawaambieni Wakatoliki wote na mapadri wao kuwa mfalme mkuu Yesu anakuja, na wakikaa kujivuna na kanuni ya imani au fundisho lao la Utatu Mtakatifu, wataangamia katika dhambi zao. Nisomee Isaya 56 mstari wa kwanza.
Isaya 56 mstari wa kwanza nitasoma kwa msaada wa Kristo. Anasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Kawaambieni walokole wote kuwa wao ni Wakatoliki tu, maana kwa kukumbatia Utatu Mtakatifu wanakuwa ni kigango mojawapo cha kanisa Katoliki la Roma. Na hata kama wanakalia kusema upako au cheza kwa Yesu, sana sana wanamchezea Lusifa bila kujua au wakijua. Kawaambieni Waadventista wa Sabato kuwa kwa kukubali msingi wa mpinga Kristo mwaka 1956 na 57 kisirisiri na baadaye kupiga kura kupitisha msingi huo mwaka 1980, wao sio kanisa la masalio tena, bali watu hatari, wateteaji wa mfumo ulioasi, watesaji wa watakatifu, waasi wakuu au akirebozi, ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, nabii wa uongo, kizazi cha majoka, binti wa mwisho wa mwanamke kahaba wa Ufunuo 17:5, mwana wa uharibifu, biharusi wa Lusifa, Mafarisayo wa karne ya 21, mitume kutoka katika shimo la uharibifu na wana wateule wa Lusifa mwenyewe, na hawana haki ya kukaa kitako kumsengenya Papa ati shirika lake na yeye ndiye mnyama, kwani wao ndio mkono wa kuume wa mnyama, na yumkini wana wa kuasi, siri ya uharibifu na makafiri waliobobea kuliko hata mnyama mwenyewe. Wathesalonike wa pili 2:3 hadi 12, kaisome. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa 472 hadi 473. Nenda kavichome hivyo vitabu. Mimi nimevinukuu kwa sababu ndicho kinachosemwa. The Desire of Ages ukurasa 106 hadi 107. Ni wanawali wapumbavu. Testimonies to Ministers ukurasa 130. Na kila mwanamwali mwenye busara kati yao Ajiponye nafsi yake kwa kuungana msafara wa biharusi watakatifu 144,000, msafara wa saa 11 au kanisa la saa 11.
11.
Ministry of Healing ukurasa 356, Evangelism ukurasa 318, Selected Messages volume 1 ukurasa 305.
5.
Mimi mjumbe hauawi, si ndio?
Mjumbe
Nenda kamfukue Ellen G. White umchome, maana ndiye alitabiri haya. Nisomee hiyo nukuu ambayo anaitoa mjumbe wa Mungu, anaitoa katika mizani ya hema ya mbinguni.
hii inasema katika mizani ya hema ya mbinguni kanisa la Waadventista wa Sabato litapimwa.
Ehe. Litapimwa.
Kwa nini kuna utusitusi wa kuona hali ya mambo ya kiroho?
Ehe.
Mwalimu wa mbinguni aliuliza, ni udanganyifu gani mkubwa kiimani unaoweza kuadaa fikra kwamba
Kujifanya huko unakojenga kwenye msingi wa
kujifanya huko unakojenga kwenye msingi wa kweli na kwamba Mungu anakubali kazi zao, wakati katika hali dhahiri unafanya visivyo mambo mengi sawasawa na taratibu za dunia na unatenda dhambi dhidi ya Yehova.
unafanya visivyo mambo mengi. Nalimwona
Nasema, anaendelea kusema, nalimwona mwalimu wetu akisonda kidole kwenye mavazi ya kile kinachoitwa haki.
akisonda haki akisha kuyaondoa.
Akisha kuyaondoa aliacha wazi utupu chini.
Ehe.
Kisha akasema kwangu, je, huwezi kuona jinsi walivyojaribu kufunika utupu wao na uozo wa tabia?
Je.
Ni jinsi gani mji mtiifu umekuwa kahaba! Nyumba ya baba yangu imefanywa kuwa pango la wezi, mahali ambapo uwepo wa Mungu na utukufu vimetoweka. Hii inapatikana kwenye Testimonies for the Church volume 8.
Testimony for the Church volume 8 ukurasa 247 hadi 50. Wako wanajifanya, kumbe wako uchi. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 50 hadi 100 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi ring leaders waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org au nyingine ambayo imeanza jana ambayo inaonyesha vizuri zaidi ni www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, maana ya kukengeuka, lilivyopokea Utatu Mtakatifu na kuwa hovyo mara hovyo, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuhudumia kupitia simu zinazopita hapo kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini, na mitandao ya kifedha ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tuhubiri Injili. Karibu, sio kwamba ule raha, maana ukikata shauri kuna na kuchapwa viboko, kuna na kukatwa kichwa, kuna na kufukuzwa kazi, kuna na kuchukiwa. Karibu, huu ndio wito unaotoa. Karibuni tena mpaka siku ya kesho tunapoendelea na vipindi vyetu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu, tunaomba utupatie ujasiri ili tukazidi kuhubiri ujumbe huu.
Yaani tusilegeze hata yodi moja. Tuwe tayari katika saa ifaayo na isiyofaa kutetea imani yetu. Leta wana na binti zako waliokwisha amua ili wakaweze kukata shauri na hatimaye kubatizwa hadharani katika jina la Yesu, hata kama watachinjwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.